Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kulihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli. Na makabila 12 ya Israeli kwa sasa hivi ni mnaowaita Maniga, Wahindi wekundu na Malatino, au wale walioenda kwenye dunia mpya inaitwa Amerika Kaskazini na Amerika Kusini. Kwa Kiingereza tunawaita Manative America na Malatinos. Hao ndio wanatengeneza makabila 12 kwa sasa hivi. Sio kwamba makabila 12 ya Israeli yamebadilika, ni yale yale, lakini sema kwa sasa hivi wanaishi uhamishoni, kama walivyokuwa wanaishi uhamishoni Babeli, walivyokuwa wanaishi uhamishoni Misri, kwa sasa hivi wanaishi uhamishoni tunasema mwisho wa dunia. Ndio maana Yesu wakati anaongea na mitume, wakati amefufuka kwenye Matendo ya Mitume 1, walipokutana na Yesu akawaambia, nendeni mkasubiri mjini mpaka mtakapojazwa na Roho Mtakatifu, na nitawafanya kuwa mashahidi katika Uyahudi, Yerusalemu na mwisho wa dunia. Ngoja tutasoma hiyo. Kwa hiyo hii ni Matendo ya Mitume 1 kuanzia mstari wa 8. Tutasoma mstari wa 8, anakwambia, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa dunia. Lakini ukienda kuangalia mitume au ukasoma historia ya mitume, kipindi wanahubiri walihubiri Mashariki ya Kati tu. Hata ukienda kuangalia safari za Paulo, Paulo alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda Ugiriki, anaenda Rumi, anaenda Asia. Hiyo ni Mashariki ya Kati. Lakini Biblia inakwambia na hata mwisho wa nchi. Unapoigawanya dunia katika sehemu mbili, kuna mwanzo wa nchi ambao ni mashariki, jua linakochomoza, mwisho wa nchi ni magharibi. Kwa hiyo huu ulikuwa ni unabii kwamba hizi siku za mwisho wana wa Israeli watakuwa wanaishi mwisho wa nchi, tukimaanisha magharibi. Ndio maana makabila 12 ya Israeli sasa hivi karibuni 80% wanaishi magharibi, au tunasema kwa Kiingereza the Western World. Huko ndiko makabila 12 yanaishi. Na huu ulikuwa ni unabii kwamba hizi siku za mwisho wana wa Israeli watakuwa wanaishi magharibi. Sio tu uhamishoni, ni uhamisho magharibi. Watu tuangalie mstari mwingine. Tuende kwenye kitabu cha Zefania 3. Naona Zefania 3 mstari wa 10. Hii ni mistari ambayo inakuonyesha wana wa Israeli utawapata wapi hizi siku za mwisho. Tumeanza na Matendo ya Mitume 1:8. Anakuambia kwamba mitume watakuwa mashahidi Uyahudi, Judea, Samaria na mwisho wa nchi. Unapoongelea mwisho wa nchi unaongelea wapi? Unaongelea Amerika au Marekani, ambayo Marekani ndio Misri ya kiroho, Sodoma na Gomora ya kiroho, ndio Babeli, au kwa Kiingereza tunasema Misri Babylon. Kwa hiyo tunaenda Zefania 3 mstari wa 10, nakwambia maana toka nchi iliyo mbali na mito ya Kushi. Unaona? Mito ya Kushi. Unapoongelea mito ya Kushi unaongelea nini? Unaongelea mto Nile. Sababu huo ndio mto pekee unaopita Kushi Unakuja mpaka Tanzania, unaenda mpaka Misri. Anakwambia maana toka nchi iliyo mbali na mito ya Kushi waniombao dua, yaani binti za watu wangu waliotawanyika. Kwa hiyo Mungu atawatawanya binti za wanawake, na binti za wanawake ni wakina nani? Wana wa Israeli. Atawatawanya kuanzia mito ya Kushi kwenda magharibi. Kwa hiyo tusome nani Biblia ya Kiingereza. Tusome Biblia ya Kiingereza ndio inatoa
Karibu.
uelewa mzuri.
Karibu. Bible says, from behind the river of Cush, my worshippers,
Ndio simama. Zefania 3.
Zephaniah 3 verse 10.
Okay.
From beyond the rivers of Cush, my worshippers, my scattered people, will bring me offering.
Unaona? Kwa hiyo Biblia ya Kiingereza inakwambia beyond the river of Cush, au kwa jina jingine tunasema Ethiopia. The rivers of Cush, hapa tunaongelea mto Nile. Kwa hiyo beyond mto Nile, kwa hiyo inamaanisha magharibi. Kwa hiyo hiyo inakupa uelewa zaidi wa Matendo ya Mitume 1:8 ambayo inasema kwamba wale wale mitume watakuwa mashahidi mwisho wa dunia. Wewe mwisho wa dunia ilikuwa haiongelee hizi siku za mwisho, inaongelea mwisho wa dunia kama tunaita nini, geographical location, kwamba kuna mwanzo ambao ni mashariki alafu kuna mwisho ambao ni magharibi, ambayo hiyo mwisho wa dunia inaongelea wapi? Marekani. Hiyo inakwambia nini? Wale wale mitume waliokuwepo pamoja na Yesu watakuwepo hizi siku za mwisho sehemu inaitwa wapi? Marekani. Unaona? Wale wale mitume waliokuwepo na Yesu, wale wale mitume walioandika Agano Jipya watakuwepo sehemu inaitwa Marekani au mwisho wa dunia. Na ndio maana Marekani ipo imeandikwa kwenye unabii, lakini huwezi ukaikuta kama Marekani. Wamekuelezea kwa majina mbalimbali, wamekuelezea Sodoma na Gomora kwa sababu ya ushoga unaoendelea, wamekuelezea Misri kwa sababu Marekani ndio taifa lililoshiriki vikali kuwachukua wana wa Israeli kutoka Afrika Magharibi. Ndio kama huu mstari unakuambia from beyond the river of Ethiopia. Hii inamaanisha nini? Yerusalemu ilipoanguka, wana wa Israeli walikimbilia mbele ya mto nini? Kushi, ambao ndio Afrika Magharibi. Kutoka Afrika Magharibi wakachukuliwa kwenda Marekani. Ndio maana Marekani inaitwa Misri ya kiroho. Unaona? Wakapeleka kule, wakawa scattered, wakatawanyika. Ndio maana wengine wako Tanzania, wengine walibaki huko Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hawa watu katika hizi siku za mwisho wataanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Anakwambia tunaendelea mstari wa 11.
Verse 11. On that day, you, Jerusalem, will not be put to shame for all the wrongs you have done to me, because I will remove from you your arrogant boasters. Never again will be hot on my whole hill.
Hem, rudia hapo kuanzia mwanzo.
On that day, you, Jerusalem,
Anakwambia kwamba katika siku hiyo Yerusalemu na
will not be put to shame for all the wrongs you have done to me,
kwa hiyo hapo Yerusalemu haiongelei sehemu, inaongelea watu. Kwamba hiyo anasema for all the wrong you have done to me. Kwamba yale mambo yote ambayo wana wa Israeli ambao wanaitwa kwa jina jingine Yerusalemu. Unaona? Ndio kwa Kiingereza wanasema Jerusalem is a people before it was a place. Kwamba Yerusalemu ni watu kabla haijawa sehemu. Unaona? Kwa hiyo kuna sehemu nyingine utakuta Mungu anaongelea Yerusalemu, anaongelea watu, sio sehemu. Kwa hiyo hapo anaongelea watu wa Yerusalemu ambao walifanya makosa. Anakuambia kwamba hawataaibika, they will not be put to shame. Ndio siku hizi za mwisho, kwa mambo yote yale ambayo tulimkosea Mungu wetu, tumeenenda kinyume na sheria. Unaona? Kuna bado hapo.
because I will remove from you your arrogant boasters. Never again will you be hot on my whole hill.
Kwa hiyo hiyo inaongelea kwamba wana wa Israeli huko, ukirudi kwenye historia nyuma, ilifika sehemu wakawa wanaenda kinyume na Mungu kwa kiburi. Wengine mpaka wakawa wanasema kwamba ni Baali, yule muungu Baali anaitwa Baali Aba, kwamba yule muungu Wakanani walikuwa na mungu wao anaitwa Baali. Na wana wa Israeli walianza kumwabudu huyo mungu. Baadaye ikafika sehemu akasema si Mungu ambaye anaitwa Yahawa Baashem Yahushua aliyetutoa kutoka Misri, lakini Baali ndio amefanya hivi. Au wengine walikuwa wanasema tumetoka Misri kwa nguvu zetu. Unaona mambo yote yale ambayo Mungu aliwafanyia wana wa Israeli, akawatoa Misri, akawaleta jangwani, akawapa maji sehemu ambayo haina maji. Unaona? Akawapa mana wakala, akawapa na nyama, wale tunaita kwale. Lakini ilifika sehemu wakasahau. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema arrogant boost, kwamba hizi siku za mwisho Mungu atatoa hiyo roho, au tunasema ni roho ya chuma. Ngoja hata kuna mstari mwingine. Kwa hiyo twende kwenye Ufunuo wa Yohana 18. Kwanza tuanzie na Ufunuo wa Yohana 11.
No, Yohana.
Ufunuo wa Yohana 11. Ufunuo wa Yohana 11. Tuanzie 3.
Ufunuo wa Yohana 11 mstari wa 3. Nami nitawatuma mashahidi wangu wawili ili watoe unabii kwa muda huo wa siku 1260 wakiwa wamevaa mavazi ya gunia.
Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu atawatuma mashahidi wake wawili, ambao hapo anamaanisha ni wana wa Israeli, kwa sababu ukienda kwenye historia huko, taifa la Israeli baada ya Mfalme Suleiman kufa liligawanyika mara mbili. Kuna ilikuwa inaitwa Northern Kingdom na Southern Kingdom, au ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Ufalme wa kaskazini ni yale makabila 10 ambayo yalikuwa yanaishi Samaria. Ule ufalme wa kusini ni yale makabila matatu ambayo yalikuwa yanaishi Yerusalemu, ambayo ni Yuda, Benjamin na Lawi. Huku walikuwa ni Efraimu, Isakari, Manasa, Simeoni, wote hao ambao hao sasa ndio kwa leo tunawaita Manativu America na Malatinos, ambao hawa baada ya hiyo historia ya Israeli kugawanyika walichukuliwa utumwani kwenda Sham. Ukaenda kusoma kwenye kitabu cha Wafalme, nadhani ni Wafalme wa pili au wa kwanza, Wafalme wa pili au wa kwanza 6, anaelezea hilo swala kwamba wana wa Israeli walichukuliwa kwenda Shami. Baada ya ule utumwa wa Shami kuwa umeisha, wakachukua meli wakaenda dunia nyingine. Hapo ndio unapata wale manatives walikuwa wanaishi kwenye ile dunia nyingine kule. Utaenda kupata tena kwenye kitabu cha Ezra ya pili. Unaona? Ngoja hapo, najua kama watakuwa tunaelezea kila kitu. Kitabu cha Ezra wa pili. Wewe baki hapa hapa. Kitabu cha Ezra wa pili sidhani kama huko unacho. Kitabu cha
Ezra nacho, Ezra ipo. Ezra wa pili.
Ezra, yule Ezra wa unajua kuna Ezra wa huko, alafu kuna huyu Ezra.
Okay.
Aliandika vitabu vingine ambavyo vipo kwenye kitabu tunaita Apokalifa, ambao kile na nani wa Katoliki wanatumia.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa hiyo hii inaitwa ni Ezra wa pili. Mzee, karibu.
Salama wazee. Sawa, karibu.
Tunahubiri kuhusiana na habari za ufalme wa mbinguni kwa wana wa Israeli. Unaona, ambao kwa wana wa Israeli mnaowaita siku hizi watu weusi ambao walienda utumwani kwa njia ya meli. Kwa hiyo yule mnayemuita Yesu au Jesus Christ, huyo sio yeye. Unaona? Yesu au Jesus Christ ana jina lake kwa Kiebrania anaitwa Yahawashai. Unaona, ambaye anatoka katika kabila la Yuda, ambalo kabila la Yuda walikuwa wanafanana kama wewe, lakini kulingana na Wana wa Israeli kumkataa Mungu ilikuja kutokea tukapelekwa utumwani. Tukaenda utumwani Babeli, tumeenda utumwani Ugiriki ambao tunaita Uajemi, tumeenda utumwani Media and Persia. Sasa hivi tupo utumwani Rumi, bado tunaishi tunatawaliwa na Rumi. Ndio maana unaona mataifa ya Ulaya yanavyotugandamiza, au kwa Kiswahili unaita mabeberu. Unaenda kusoma kwenye kitabu cha Danieli 7, hao ndio wale wanyama wanne. Huyo ndio mnyama wa nne tuliye naye sasa hivi, ambaye alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, ambao vile vichwa 7 na pembe 10 inaongelea mataifa ya Ulaya kwa sasa hivi, ambao tunaita NATO na EU, ambao NATO kirefu chake ni North Atlantic Treaty. Hao ndio wanatawala dunia sasa hivi, na wakabadilisha historia, wakakwambia kwamba wewe ni nyani, sababu ndivyo wanavyowaita Waafrika. Lakini kumbe Waafrika ndio wateule. Na ile kwenda utumwani na maisha yote tunaoishi haya, hizi tunaziita laana za sheria. Ndio maana Yesu alikuja kufa, ambaye tunamuita Yahawasha, ili kukukomboa kutoka kwenye laana za sheria au umaskini uliokithiri, ambao umaskini ambao hakuna mwanasiasa anaweza kukomboa kwa huu umaskini tulionao. Unaona hata Magufuli wamemuua, Mandela walimuua, Patrick Lumumba walimuua. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wanatawala dunia. Na picha ya Yesu wanaokuonyesha ni hii hapo. Huyo sio Yesu. Huyo ni mtoto wa Papa Alexander wa sita, ambao huyo ndio papa wa kwanza mweupe. Hapo ndio kaanza kufundishwa kwamba Yesu ni mweupe, wana ngozi nyeupe. Kulingana na hiyo Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia 18, unaambiwa kwamba Yesu ana ngozi ya shaba. Unaifahamu shaba mzee? Shaba ina rangi ya kahawia. Kwa hiyo hivyo Yesu ndo anatakiwa awe hivi, kutoka katika kabila la Yuda. Unaona? Ngoja tu nani? Ngoja nikufunulie haraka hapa. Nikufunulie haraka mstari wa haraka haraka. Tuende kwenye Wimbo Ulio Bora 1:5. Wimbo Ulio Bora 1:5 umeandikwa na nani mzee kama unajua? Wimbo Ulio Bora umeandikwa na Mfalme Suleiman, mfalme aliyekuwa na busara kuliko watu wote hapa duniani. Alikuwa ni tajiri kuliko watu wote hapa duniani. Anakwambia wimbo ulio bora, nipo kwenye wimbo ulio bora hapa. Wimbo Ulio Bora 1:5, hebu soma hapo.
1:5.
1:5. Mzee unaondoka?
Wimbo Ulio Bora 1:5.
Ehe.
Enyi wanawake wa Yerusalemu, mimi ni mweusi na ninapendeza kama mahema ya Kedari, kama mapazia ya Solomoni.
Ehe. Ehe. Huyo ni Mfalme Suleiman. Aliandika hii nyimbo, ilikuwa ni nyimbo kwa mfano kama unapomwandikia mpenzi wako barua, unaitwa wimbo ulio bora. Humu ndani kamsifia jinsi alivyo. Sasa alianza kwanza yeye kujitambulisha. Anakwambia mimi ni mweusi. Hebu rudia hapo.
Enyi wanawake wa Yerusalemu, mimi ni mweusi na ninapendeza kama mahema ya Kedari, kama mapazia ya Solomoni.
Ehe. Unaona? Kwa hiyo Selemani alikuwa ni babu yake na Yesu. Unaona, kwa sababu Selemani alizaliwa na Mfalme Daudi. Ukianza kusoma kwenye Mathayo 1 utakuta ile nani ile nini tunasema kwamba ni ukoo wa Yesu. Pale kwenye Mathayo 1 utakuta ukoo wa Yesu. Wanakuelezea kutoka kwa Yese, Daudi mpaka kwa Yusufu ndio Yesu akazaliwa. Kwa hiyo huyu babu yake na Yesu, yeye mwenyewe anakuambia alikuwa nani? Alikuwa mweusi. Kwa hiyo pale Mashariki ya Kati watu wote waliokuwa wanaishi pale walikuwa na rangi kama ya kwangu na ya kwako. Lakini baada ya wazungu kuanza kutawala, ukirudi kabla miaka 200 kabla Yesu hajazaliwa, wazungu ndio walianza kutawala pale Mashariki ya Kati. Waajemi walianza kutawala pale Mashariki ya Kati. Ambao Waajemi ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo, kwenye kitabu cha Danieli 2, huo ndio ufalme wa tatu kutawala kutoka kwa Babeli ambao ni Nebukadneza, unakuja kwa Media na Persia ambao ni watu wa Irani. Watu wa Irani wale nao walitawala dunia kuna kipindi fulani, Irani na India ndio inaitwa Media na Persia. Ilikuwa ni tawala mbili zilizounganika. Wakaja Waajemi. Waajemi walichokifanya ni walikuwa wanawalazimisha Wayahudi, unaukataa wewe utaifa wako, unakuwa Mwajemi. Unaona? Ndio maana ukija kusoma kwa Paulo, Paulo anakuambia kwamba nani wokovu umefunuliwa kwa mataifa. Wale mataifa walikuwa wanaongelewa pale ni wana wa Israeli ambao walianza kuukataa utaifa wao kutoka mbali wakawa mataifa. Unaona? Na wana wa Israeli wametawanyika sehemu zote kama mataifa.
Gentile.
Wanaitwa magentile. Sasa lile neno gentile ukienda kuangalia kwa Kigiriki inamaanisha Helen.
Sasa kwenye huo utawala wa Ugiriki kuna kitu kilikuwa kinaitwa Hellenization. Yaani wewe unakataa utaifa wako, unafuata nini?
Sasa na taifa lingine.
Utaifa mwingine.
Na huyo mfalme Suleiman alikuwa mtoto wa nani?
Mfalme Suleiman alikuwa mtoto wa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese, ambaye ukienda huko nyuma utamkuta Yakobo mwenyewe anatoka katika nani? Katika nani? Sababu Israeli kulikuwa na makabila 12, kabila la Yuda. Ndio maana unaambiwa Yesu alikuwa ni simba kutoka katika kabila la Yuda, kutoka katika huu ukoo.
Simba wa Yuda.
Sasa hapa nilikuwa nataka nikupe historia, kwa sababu mtu anaweza mwingine akashangaa kama sisi tulikuwa ni wana wa Israeli, kwa nini tumesahau kwamba sisi ni wana wa Israeli? Unaona hapo ilitokea historia ndefu kabla Yesu hajazaliwa. Unaona, wakawa wanalazimishwa kubadilisha nani, kubadilisha utaifa wao. Baadaye kabisa Yesu alipopaa, miaka 30 kutoka Yesu amepaa, Israeli ilivamiwa na Warumi. Huo ndio ukawa mwisho wa taifa la Israeli. Sasa wale wazungu ndio wakajiweka wao kama wana wa Israeli mpaka leo. Alafu wakabadilika, wakachukua Biblia wakaja wakakufundisha wewe. Unaona? Ndio maana ukiangalia huku Afrika sisi Wabantu, unakuta kuna watu wengine wanatahiri kiasili kabisa. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunatunza Torati. Ukienda kuangalia kule wazungu hao watahiri. Tuna hizi sheria za ndoa zamani wazee. Unaona, unakuta kwa mfano kwa Wasukuma ukienda unakuta wewe ukishajitambulisha jina lako ikijulikana kwamba unatoka kwenye ukoo mmoja, hauruhusiwi kuoa. Ndio Israeli zamani ilikuwa hivyo. Lakini ukienda kwa wazungu wao unaweza kuoa dada yako. Kwa hiyo wale wao sio watu wa kwenye hiki kitabu. Unaona hata ushoga ni jambo la, yani kwamba ni jambo kwamba ukirudi mwaka 2006 hapa tu Afrika ilikuwa ni jambo hata uweze ambalo kalitaja. Ndio yote inarudi kwenye sheria kwamba sisi ndio watu wa kitabu. Unaona? Na mambo mengine mengi, sheria za kuoa, kwa mfano hizi sheria ambazo tulikuwa nazo za kwa mfano kwenye masherehe ya kuvuna, masherehe ya nini. Israeli walikuwa wanafanya hiyo. Kwa mfano ile ya Wasukuma Chagulaga. Ile Chagulaga ipo kwenye kitabu cha nani? Ipo kwenye kitabu cha nani? Kitabu cha kinaitwaje hicho kitabu? Kitabu cha Waamuzi 17. Kitabu cha Waamuzi 17 kinakuelezea jinsi kabila la Benjamin kuna uovu walifanya. Kulikuwa na makabila 12 Israeli. Wale wana wa Israeli wengine wakaenda kupigana na Benjamin. Yaani kilichotokea ni kuna Walawi wao walikuwa wanatembea kila sehemu, sababu Walawi ndio walikuwa makuhani. Nenda labda kutumikia sehemu fulani. Sasa huyu Mlawi alikuwa ameenda na mke wake kwa kabila la Benjamin, sababu wana wa Israeli walikuwa wanakaa hapa Benjamin hapa nani walikuwa wachangamani. Yule Mlawi alipoenda kule, wale watoto wa Benjamin wakamnyang'anya yule mke wake wakambaka. Huyu jamaa akaenda kushtaki kwa wazee, yale makabila mengine 11 akaenda kupambana na nani?
Kina Bengi.
Na Benjamin, kabila la Benjamin. Ikatokea kwenye kabila la Benjamin wakabaki watu wachache, afu wote ni wanaume. Sasa kilipotokea hivyo, ikafika sehemu baadaye wakaona sasa hili kabila litakuja liishe. Waweza kufanya wale wazee wakakaa tena wakaambia, sasa nyinyi kulikuwa kuna wanawake wanakuja kucheza hizi ngoma kama wanavyochezaga huku, kama ngoma za kuvuna, za kufanyaje, naenda mnacheza. Sasa wale watoto wa Benjamin wakaambiwa waende wakawakamate wale wanawake wao wake zao. Hiyo ni nani? Ni Waamuzi 11. Ndio kama ile Wasukuma ndio inaitwa Chagulaga.
Ndio hiyo chakulaga
Walikuwa wanafanya hivi. Unaona?
kwamba mwanamke yote unakamata unamweka ndani, unaenda kutoa taarifa kwa wazee.
Naenda kutoa taarifa. Wazungu walipokuja wakamwambiaje, hiyo ni nini? Huo ni nini tunaita ushamba?
Ushamba.
Unaona? Ushamba, mambo mengi, kuna toala, kuna nini. Mbona ukienda Nigeria huko wanatahiri kabisa ile siku ya 8, kwa sababu kwa Kiebrania unatakiwa mtoto mtahiri siku ya 8. Unaona? Kwa hiyo kutoka hapo twende, tumeona Mfalme Suleiman, twende sasa kwa Yesu, hiyo picha ya Yesu. Unaona hii ndio huyu sio Yesu, lakini inatakiwa awe hivi. Kwa sababu Biblia inakwambia hauruhusiwi kuchora mfano chochote hapa. Unaona sheria inakwambia usiabudu, umechora kitu kaanza kukiabudu. Yaani hiyo tumeweka hapo kwa ajili ya kufundishia ili mtu tunapokuelezea uweze kuelewa. Unaona, kwa hiyo tunaenda kwenye Ufunuo wa Yohana 1:14. Tuanzie 13, tuanzie 12, anakwambia nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Kwa hiyo huyu ni nani? Huyu ni Mtume Yohana wakati anapokea kitabu cha Ufunuo.
Kwa kwenye nani, kwenye visiwa alikuwa amekamatwa kwa mateka Warumi. Nimekwambia historia ya Rumi. Warumi walikuwa wanatukamata, wanatupeleka huko, wanatufanyisha kazi kama tu sasa hivi. Ndugu zetu walichukuliwa hapa Afrika wakapelekwa kufanya kazi huko Ulaya. Ulaya ikaendelea, wakawasukumizia kwamba Marekani, ile Marekani unavyoiona ile ilivyo kubwa, mpaka ile nyumba ya ikulu ile ya Marekani inaitwa White House imejengwa na watumwa. Marekani nzima unavyoiona vile. Walipomaliza kujenga wale watumwa Marekani, wakawasukumilizia pembeni za mji. Ndio kama unavyoona sasa hivi wale wakubwa wanaishi huko uzunguni, wale nani wengine wanaishi huko sijui Mabatini, sijui Tiji. Ndio ilipotokea kwa Marekani. Kwa hiyo sisi wazungu tumewajengea nini? Tumewajengea nini? Nchi zao. Tulipomaliza kujenga wakatusukumia mbali. Ndio kilichotokea hicho. Kwa hiyo tunaona hapa. Tuendelee. Kwa hiyo huyu ni Mtume Yohana akamwambia, Mtume Yohana 1:12 akamwambia, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Ndio kama hivi. Huyo mtu aliyekaa hapo amekaa kwenye vinara saba vya dhahabu. Unaona? 13 anakuambia, na katikati ya vile vinara, kama unavyoona ile picha, unaona? Nikaona mtu mfano wa mwanadamu ambaye ni nani yule? Yesu. Mtu mfano wa mwanadamu anakuambia amevaa vazi iliyofika miguuni, kwa sababu wana wa Israeli zamani walikuwa wanavaa majoho kama mimi nilivyovaa hivi. Unaona? Anakwambia na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Anakwambia kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Unaona? Kama hivyo. Unaona? Ana nywele kama sufu. Sasa hapa swali linakujaga, ni watu gani wenye nywele kama sufu hapa duniani? Kama zile za Lowassa. Zile unamfahamu Lowassa? Ile ndo nywele kama sufu. Au mimi hizi nikiota mvi.
Kama mimi.
Au wewe ukiota mvi kazi yake inakuwa kama sufu. Wazungu wao wana nywele kama nani, kama nini, kama manyoya ya mbuzi. Unaona manyoya ya mbuzi yamenyoka. Lakini manyoya ya kondoo yamejiviringa kama sisi nywele zetu hivyo. Na Yesu alikuwa hivyo, lakini yeye alikuwa na nywele nyeupe.
Na sufu na tabia hiyo hiyo ya kujiviringa.
Unaona? Mtu anaweza akauliza swali jingine, watu wanaulizaga wanasema kwamba Yesu alikufa akiwa na miaka mingapi? 33. Kwa nini ana nywele nyeupe? Unaona? Wakati Yesu anahubiri, unajua unakumbuka Yesu mpaka alipokuwa Getsemani alilia machozi ya damu.
Eh.
Eh? Ukienda kuangalia hiyo kidaktari, mtu ukiwa katika stress iliyozidi, ukiwa na stress nyingi unaweza ukaota, ukiwa na mawazo, tuseme stress, tunaongelea stress ni neno la Kiingereza ambao kwa Kiswahili tunasema msongo wa mawazo. Ukiwa na msongo wa mawazo uliopitiliza, unaweza ukaota mvi katika umri mdogo, na pia unaweza ukatoa machozi ya damu kama Yesu ilivyotokea pale Getsemani. Kwa hivyo ni vitu vya tunasema vya kisaikolojia. Kwa hiyo Yesu kikawaida alikuwa na mvi katika umri mdogo. Kwa sababu wewe unahubiri alafu unajua siku fulani nitatundikwa msalabani. Unaona? Yesu alikuwa ndio hapo inakwambia kwamba Yesu alikuwa ni nani? Ni mtu kama wewe. Tofauti yako na Yesu ni yeye alishinda dhambi katika huu mwili wa kawaida.
Tena hapa hii Biblia yangu imeelezea neno vizuri kabisa, wametumia neno pamba.
Unaona? Anakuambia unaona?
Nywele zake zilikuwa nyeupe kama pamba nyeupe, kama theluji.
Unaona? Kwa Kiswahili kingine anakuambia ni niga. Unaona? Ndio kama hivyo sasa. Kwa hiyo sasa kutokana na ule mfano tukachora picha hii hapo kwa ajili ya kufundishia. Anakwambia kama sufu, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Anakwambia na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa. Ndio ile nilikuwa nakwambia shaba. Kahawia au kwa Kiingereza tunasema brown. Ana rangi ya brown. Ndio maana kwa wazungu kuna wale manativu wanaoitaga brown people.
Unatoka sasa?
Ah, tupo.
Eh.
Kwanza pale kwa naangalia mtu.
Ah.
Haya mzee.
Ah.
Unaona? Kuna wale manativu wanaoitaga ma brown people. Wanaoitaga brown people ndo hiyo rangi ya shaba. Lakini wale manativu wengine siku hizi washakuwa kama mazungu kwa sababu ya nani? Ya ukoloni.
Eh.
Ndio kama Waarabu nao wamekuwa kama wazungu siku hizi, lakini Waarabu hawakuwa hivyo. Ndio maana ukienda huko Oman huko na Katari unakuta Waarabu wengine weusi. Watu wanadhani kwamba wale ni Waafrika walioenda kule. Ah, wale ni indigenous. Wapalestina wengine wapo weusi, wapo wengi. Palestina weusi. Ndio maana kuna Waarabu weupe na weusi. Muhammad mwenyewe alikuwa ndio hivyo sasa. Ndio kwa sababu ya colonization ya nini? Watu wakabadilika wakawa weupe. Si ni sawa na ukienda Zanzibar, watu wengi ni light skin.
Sababu ya mwingiliano na watu wa nchi.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa, hebu tuendelee na hiyo hapa.
Endelea sasa.
Kwa tumalizie kwanza hapa.
Tulikuwa kwenye nini? Tulikuwa kwenye Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Wewe ukasema tuende kwenye Ezra.
Sasa tuende kwenye